Kasi Media. Wow.
Asanteni sana. Mimi naitwa Habibu Suluo, mkurugenzi mkuu wa LATRA. Leo tumekutana hapa na wadau wa usafiri wa treni za mwendo kasi, tunasema zile SGR, Standard Gauge Railway. Treni ambayo tunayo sasa hivi inaitwa Meter Gauge Railway. Hii inayokuja inaitwa Standard Gauge Railway na itakuwa inakwenda kwa spidi ya kisasa tunaita. Na kwa ukanda wetu hapa wanao Kenya wanao usafiri huu, sisi kwetu ni usafiri mpya. Kwa leo tumekutana kupokea mapendekezo ya TRC ya nauli. Mnafahamu kwamba TRC alishatuletea mapendekezo tarehe 16 Disemba tulivyotoa matangazo kuita kikao, watu wakafikiri ndio tayari tumeshatangaza zile nauli. Hatukutangaza nauli. Tumewaambia haya yameletwa kama mapendekezo. Kawaida utaratibu unataka tunapoletewa mapendekezo tusiyafanyie maamuzi. Sheria yetu inataka tukutane na wadau, wamsikilize yule anayetaka kuchaji hizo gharama. Kwa hiyo TRC hapo tumempa nafasi, sema yale uliotuletea usikike, alafu sikiliza na wananchi wanachokisema. Na ndio maana kikao chetu kipya tumekifanya kiwe live. Hiki ni kitu kipya tukasema ikiende mbali, watumiaji ni wengi. Wakishamaliza kutoa maoni watumiaji na wananchi kwa ujumla, sisi pia tuna namna ya kufanya tathmini. Na sheria yetu inatupa vigezo. Mojawapo, lazima tuhakikishe huduma hii TRC anaweza kuendelea kuitoa kwa ufanisi na kwa ubora, lakini pia Watanzania na watumiaji wa huduma hii waweze kuifikia, kwa maana nauli zile tutakazopitisha Watanzania waziweze, wazimudu. Na mnajua katika nchi yetu watumiaji wa usafiri huu ni watu wa hali ya chini sana. Wengine sisi, hata mimi mwenyewe wakati nakwenda chuo nilikuwa napanda treni hizi hizi, tulikuwa tunapewa hizo warrants. Kwa hiyo ni usafiri wa watu wengi na wako katika hali ngumu sana mkiangalia hali zao. Sasa lazima tuangalie kuboresha hizi huduma, lakini pia ziweze kufikiwa na watumiaji. Sasa yawezekana huduma hii ikawa na thamani hii ambayo TRC ametuletea kwa hesabu zake. Inawezekana kwa sababu kama Dodoma na masaa 3 kwa mabasi ya kawaida unafika labda masaa 8, inawezekana. Lakini je, Mtanzania anaweza au ya mabewa atakwenda matupu? Kwa hiyo tutakaa tutaangalia kabla ya kufanya maamuzi. Alichotoa angalizo mgeni rasmi hapa ambaye amemwakilisha mkuu wa mkoa ndugu yetu Ledigija, mkuu wa wilaya, kauli yake tunaichukua. Sina jibu lake hapa kwa sababu huu ni mchakato na maamuzi ya haya yanafanywa katika level ya bodi, lakini lazima tuchukue alichotuambia kwa sababu huyu ni mwakilishi wa rais. Anachotuambia ni inawezekana kaelekezwa na rais pia, na ujumbe ni ule ule tuliosema Watanzania wataziweza. Na amesema hapa kwamba hiyo nauli hiyo watu washaanza kusema kwa luxury basi kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma ni cheaper luxury kuliko hii ya daraja ambalo amelitaja la chini. Sasa akatuambia basi ni vizuri watu wakajaribu kabla ya kufanya haya maamuzi. Hizi angalizo zote tunazifanya. Na hata hii mnakumbuka tulishanya vikao vya TRC vya kupitia nauli hata hizi ya mita gauge. Simeona mabewa amekuja mapya. Tuko kwenye hatua ya kutangaza, lakini tumetaka wananchi kwanza waendelee kuyatumia ili wayaone, ili baadaye tukisema tutangaze yale mabadiliko madogo ambayo TRC wameyaomba, kweli wananchi waone kwa huduma hii ya TRC na nauli hii tunayolipa kweli ni sawa sawa. Kwa hiyo hizi zote ni tunasema ni inputs, yani ni vitu vinatusaidia sisi kwenye kufanya mchakato kabla ya kufanya maamuzi. Na maamuzi yetu huwa hatukurupuki, tunakuwa makini sana, yasije yakaleta taharuki, yasije yakatingisha uchumi. Maana yake pia kuna watu, kuna mambo yanaweza kusimama kutokana na nauli tutakazotangaza. Kwa hiyo ndio maana tunashirikishana na tunataka TRC endelee kutoa huduma kwa ufanisi na ubora, Watanzania waweze kutumia huduma hizi vizuri. Treni kama nilivyowaambia, sisi jukumu letu LATRA ni kuzikagua, kuhakikisha zinatoa huduma kwa ubora. Miundombinu ya njia ile, njia ya reli ile ni jukumu la LATRA. Kwenye barabara ukiona na mashimo kule, kukagua kuhakikisha ziko salama kule ni TANROADS, si ndio? Lakini kwenye reli ni sisi, mabehewa, yani miundombinu yote zile, vile vichwa vya treni, mabehewa yenyewe, jukumu letu sisi ni kuzikagua na kuhakikisha ziko salama kwa utumiaji wa huduma hii. Kwa hiyo ukiona zimekuja, umeona juzi mnasema 22, yale mabehewa ni ya MGR.
Na ndio maana zimeanza kutembea kwenye MGR. Zile za standard gauge rail SGR haziwezi kutumika kwenye hii njia, yani hizi njia mbili mbili tofauti. Yani ni kama unaingiza, tuseme unaingiza, yani hazitaendana, yani haifiti pale. Yani unavaa kiatu ambacho sio chako. Ni zile mnaona ni rangi tu zimefanana, lakini mabehewa yale yamekuja ni ya MGR, yanajaribishwa kwenye njia ya MGR, na ndio sasa hivi unaona yanaanza kuongeza kupunguzia hii adha ya usafiri. Hapa tunapokwenda mwisho wa mwaka hatuna tatizo kubwa la usafiri kama miaka ya nyuma, kwa sababu kwa kushirikiana na TRC na jinsi tulivyojipanga huko barabarani, kwa kweli wananchi sasa hivi wanapata huduma nzuri. Tunashukuru kwa hatua hii.
Ambao ni mpya kabisa unaenda kuanza kwenye nchi yetu. Kama ambavyo mmekwisha kusikia, reli ya kisasa ya SGR imeshakamilika kipande cha kuanzia Dar es Salaam mpaka Dodoma. Kwa hiyo leo nimefungua mkutano wa wadau ambao kimsingi wanajadili au kutoa mapendekezo, kwa sababu tayari mwendeshaji wa usafiri huo TRC alishapeleka mapendekezo ya nauli LATRA, lakini LATRA kabla hawajaidhinisha nauli wana wajibu wa kukutana na wadau. Kwa hiyo nimefungua mkutano huu kubwa ambalo nimelielekeza kwenye mkutano huu. Usafiri huu ni usafiri mpya kwenye nchi yetu, na wananchi wamesubiri sana na wanatamani kila mwananchi atumie usafiri huu, na usafiri huu tunataka uwe ni usafiri ambao unaweza kutumiwa na Watanzania wote wa kipato chote, kuanzia wa level za chini, kati na juu. Kwa hiyo nimewaomba LATRA kwamba kikubwa, baada ya kupokea maoni haya, wasiwahi kuidhinisha nauli ambazo wataona zinafaa. Kwanza wapewe wananchi muda wa kutumia usafiri huu, kwa sababu usafiri ni mpya. Waone kwanza ladha ya usafiri wenyewe ndani, lakini huduma zinazotolewa, lakini na spidi yenyewe, je, inaendana na hiyo nauli ambayo itapitishwa na LATRA? Na baadaye hata nauli hiyo itakapokuwa imeidhinishwa na LATRA kutokana na maoni ambayo yatatolewa hapa, si kulingana na mapendekezo yaliyotolewa na TRC, wananchi kweli waweze kusema kwamba nauli iliyotolewa kweli tunaridhika nayo, ni sawa na huduma na spidi ambayo inatolewa na treni hizi za kisasa. Kwa hiyo hilo ni jukumu ambalo nimewapa, kwa sababu ni kawaida. Hata tulivyoanza usafiri wa mwendo kasi, wananchi walipewa fursa kwanza ya kutumia usafiri na kuona kama wanaridhika nao, na baadaye hata nauli zinapotolewa ni rahisi wananchi wetu kuzipokea. Maana hata ukinunua nguo, hata suti zangu hizi, kabla hujazivaa ni lazima kwanza uzijaribu uone kama zinafiti kwenye mwili. Kwa hilo ni jambo ambalo ni la msingi sana, na rais wetu anataka kuona kwamba usafiri huu wa treni unaenda kumgusa mpaka mwananchi wa kipato cha chini. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana. Nimeomba wadau wote, LATRA wenyewe, LATRA CC, lakini na TRC, kwenye hili ni lazima tuhakikishe kwamba tunalitekeleza. Lakini jambo lingine la muhimu, nimewaomba wananchi kwamba kupitia fursa hii ambayo imetolewa na LATRA, tutakuwa na nafasi ya kutoa maoni mpaka tarehe 3. Lakini wale ambao wanashiriki kwenye mkutano huu wa wadau wa kutoa maoni, kila mmoja aheshimu mawazo ya kila mmoja anayoyatoa, kwa sababu hiyo itawawezesha sasa LATRA kwenda kupanga nauli kulingana na wananchi walivyotoa. Nimeeleza leo wakati mimi ninakuja hapa na hata kabla ya kuja, mkurugenzi alivyokuwa amenirushia ratiba, nimerusha kwenye moja ya grupu ambalo mimi nipo, nilianza kuona reaction za watu na walianza kutoa maoni, na kuna baadhi wameniambia tayari wameshatoa mawazo kupitia Instagram ya LATRA, lakini wanaendelea kutoa pia kwenye website. Kwa hiyo niwaombe wananchi wale ambao hawajapata fursa ya kufika kwenye mkutano huu hapa Anatoglo, wanayo fursa ya kuendelea kutoa maoni kupitia website, kuandika, kupeleka LATRA, ili tuwe na uwanja mpana wa wananchi kutoa maoni. Na LATRA sasa atakapokuwa anaenda kuchambua Na hatimaye kuidhinisha nauli ambayo itaenda kutumiwa kwenye usafiri huo wa SGR iwe ni nauli ambayo imepitia wadau wengi zaidi. Kwa hiyo wananchi, niwaombe sana wananchi wenzangu wale ambao leo tumeshiriki na nyinyi wanahabari, toeni maoni yenu ili yaende kutusaidia na kuwasaidia LATRA kuidhinisha nauli ambayo itakuwa kila mwananchi anaimudu. Asanteni.
Baraza limependekeza mambo makubwa matatu, limetoa ushauri mambo matatu. Tumesema kwamba mamlaka ya LATRA irudishe nauli zilizoombwa na TRC kwa lengo la kufanyiwa maboresho. Pendekezo la pili, TRC waombe ruzuku serikalini. Na pendekezo la tatu, baada ya kufanya maboresho na kupata idhini ya ruzuku serikalini, wawasilishe maombi haya upya kwa ajili ya kujadiliwa tena. Shilingi 24,794 tukatafuta kwamba abiria achangie kiasi gani na serikali ichangie kiwango gani. Tukaona kwamba nauli hizi kwa mtu mzima kwa kutoka hapa kwenda Morogoro zinapashwa kuwa shilingi 8,000 au chini ya hapo. Na ukipiga mahesabu sasa, kama ikiwa hivyo, basi TRC wanapashwa kuomba ruzuku kutoka serikalini ya asilimia 67.7. Na usafiri wa mtoto unapashwa pia kuchangiwa kwa shilingi 4,000 kwa mtoto mdogo, kwa maana mpaka miaka 12, ambapo serikali itaomba pengine kutoa ruzuku ya shilingi ya asilimia 83.9. Na kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma na yenyewe usafiri tukaona kwamba utakuwa shilingi 19,000, kwa maana kwamba serikali ichangie pengine ruzuku ya asilimia 68.09 na kwa mtoto asilimia 84.9. Na tukaangalia kwamba ikiwa bei hizi zitashuka kwenda shilingi 8,000 kwenda Morogoro au chini ya hapo, basi utakuwa na faida zifuatazo. Faida ya kwanza, itavutia idadi kubwa ya abiria watakaotumia usafiri huo, watumiaji watajengewa uwezo wa kipato zaidi na kuongeza biashara zaidi. Usafiri huu utavuta biashara nyingi zaidi kama bei zitakuwa chini. Kwa hiyo watu wengi watatumia zaidi, kwa hiyo biashara nyingi zitaongezeka na serikali itakusanya mapato kutoka kwenye hizo biashara nyingine. Kwa hiyo badala ya kiwango cha nauli kuwa kikubwa ili kufanya mteja asiweze kutumia kile kiwango, ni afadhali serikali iweke ruzuku, nauli ziwe chini, nauli ziwe za ustawi wa jamii zaidi bila kuangalia faida.
Mr. Mbosso,
Na ikitokea kwamba nauli zikiwa juu,
kama unaweza kusimama kidogo, mheshimiwa anataka ongeze nini alafu kitu alafu urudi tena. Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
hakutakuwa na abiria atakayekuwa tumia usafiri huo, uwekezaji mkubwa utakuwa umepoteza maana, na baadhi ya hadhi ya taifa pia itakuwa imeshuka na umaskini pia utaendelea kuongezeka. Kwa hiyo tunaomba TRC waangalie vizuri, pengine nauli hizi ziwe rafiki zaidi kwa watumiaji ili kuongeza wingi wa kutumia huu mradi ambao umetumia fedha nyingi za serikali.
Asante ndugu zangu.